Wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule leo amekutana na kufanya kikao na wakuu wa taasisi mbalimbali zilizopo mkoani hapa kwa lengo la kujadili changamoto, mafanikio pamoja na kuweka mikakati ya kuendelea kuukuza mkoa wa Dodoma katika nyanja mbalimbali. Fredi Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa ofisi yake jijini Dodoma, ambapo amezungumza na kutoa maagizo mbalimbali kwa wakuu hao wa idara ili kuhakikisha mkoa wa Dodoma unakuwa mfano wa kuigwa kwa maendeleo.
Kwa hiyo wito wangu kwenu sasa, kwa sababu sisi ndio taasisi za serikali tunayowakilisha hiyo serikali kwa mkoa wa Dodoma, watu wa kawaida wakija kupata huduma wanakuja kwenye ngazi zetu, hawaendi wizarani. Wizarani ni mpaka anakuwa na jambo la kukata rufaa kule, wanakuja kwenye ngazi za kawaida za kwetu. Nitoe heshima na nitoe wito kwenu, kila mtu anayefanya kazi hapa mkoa wa Dodoma afanye kwa hadhi hiyo hiyo ya kuifaharisha Dodoma. Taasisi yoyote, mradi ni taasisi ya serikali na hata taasisi binafsi, tungependa nao watuunge mkono. Hata hoteli mtu akipata huduma apate zinazoendana na mkoa. Lakini leo tuko taasisi binafsi, taasisi za umma, sisi ni wajibu. Wale wenzetu huenda tukawaambia jamani, tunataka, lakini sisi wa serikali ni wajibu wa kufanya kwa namna hiyo. Hakikisha kila unachokifanya katika idara yako au katika sekta yako kinaipa fahari mkoa wa Dodoma. Hilo ni moja ambalo nilipenda niwaambie sana.
Aidha, Mheshimiwa Rosemary amezitaka taasisi hizo, licha ya baadhi yao kutoa huduma kwa nchi nzima, kuhakikisha fursa mbalimbali wanazotoa kupitia huduma zao haziwapiti wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Lakini tunayo kazi kubwa sana ya kuinua uchumi wa wananchi wa Dodoma, na hii pia tunaweza tukashirikiana kuifanya na nyie wote kama taasisi za serikali kwa namna moja au nyingine. Ziko taasisi hapa zina uwezo wa kusaidia kwenye mafunzo ya mambo ya uchumi. Ni lugha rahisi, nataka kusema hivi, kila taasisi iliyoko Dodoma ya serikali, pamoja na kuwa unaweza ukawa unatoa huduma nchi nzima au popote, lakini jiangalie, yani Dodoma hapa uiwekee mkazo kwenye vitu, yani tukunotice kuwa una jambo fulani umelifanya kutokana na uwepo wa taasisi yako. Ndio lugha rahisi ambayo labda niitumie kusema.
Miongoni mwa wakuu wa taasisi zilizoshiriki katika kikao hicho ni Patricia Manonga, ambaye ni mwakilishi wa meneja wa taasisi ya misitu Tanzania TFS kwa kanda ya kati. Anazungumzia jinsi ambavyo kikao hicho kitakwenda kuleta matokeo chanya katika mkoa wa Dodoma.
Na serikali inapangwa na mkoa. Kwa hiyo wito ambao umeutoa utaleta taswira nzuri kwa wadau wote, kwa sababu kila taasisi ikitekeleza kwa nafasi yake yale maelekezo yote ambayo yametolewa, tutafikia hii Dodoma ambayo ni fahari ya Mtanzania.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.